Eh, nilikwambia nataka kuolewa. Si ni shobo zako hizo uliniona ukasema unataka niolewe na mwanao. Usinisumbue, nina kazi za kufanya.
Haya mwana wewe, yamekuwa hayo. Nilikuona kweli jambo silolijua ni usiku wa giza. Sawa nifanyie hayo mbwa wewe. Ah, mwanangu atapata mke. Tena mke nzuri nakwambia, maana iliniambia yeye mwenyewe siku nini mwanangu akaniambia, mama niacha nichague mwenyewe, nkanchagulia mimi. Lakini kama ni hilo, mama hujafaulu kwangu. Mwanangu atapata bibi tena wa kisawasawa, sio wewe. Utaenda tu wewe. Haya mwanangu, nenda kantekee maji hapo nje, hapa ndani yamegoma. Hapo nje yatoka, nenda kantekee na mimi ndo moja.
He, mama we. Hapa ndani kukupikia nikupikie, kukufulia nikufulie, haja zako mwenyewe mimi niende nikakuchotea maji. Wewe unashindwa kwenda kuchota maji mwenyewe pale. Ha, usinisumbue.
Haya mwanangu, hapa wataka nimtume nani? Na hakuna mtu mwingine isipokuwa ni wewe. Na umri wangu ushakuwa huu. Sasa sawa, kama hutaki basi.
Tena unikome, mimi nitakuwa nakufanyia vitu mpaka lini? Kwa huo umri wako, kwani unashindwa kwenda kuchota maji mwenyewe ujiletee uje uende zako haja? Kwanza usinisumbue. Isitoshe nina kazi za kufanya.
We kausha.
Asikiza mwanangu, nikwambie. Yule msichana amejivalisha ngozi ya kondoo, ingawa ye mwenye nchui. Yule msichana hakufai. Msikia mimi harusi nimestiri.
Lakini mama, si wewe ndio ambao ulinichagulia yule msichana. Ukaniambia ni mzuri sana, ndio ndoa yanifaa kwa ndoa. Sasa hii unaniambia wampinga kabisa, wamkataa. Kwa lipi mama? Mimi naona mbona iko kawaida tu.
Mwanangu, ule msichana hafai. Nimemwambia nataka maji ya kunywa. Ameniangalia kwa madharau. Hilo jicho lilonipiga, mimi mwenyewe nimejua tu. Mwanangu hamoji kawe na ule msichana. Hafai.
Mama, hiyo sio isiwe sababu. Eh? Yaani kitu kidogo tu hicho. Ama kuna lingine?
Wajua babangu kukwambia hivyo? Yale maji aliponiletea, ameniletea maji ya chumvi. Baadaye amenipiga usonyo. Je, ni mwanamke kweli huyo?
Ni kweli mama. Hata mimi kuna siku moja.
Haya mwanangu, nenda kantekee maji hapo nje, hapa ndani yamegoma. Hapo nje yatoka, nenda kantekee na mimi ndo moja.
He, mama we. Hapa ndani kukupikia nikupikie, kukufulia nikufulie, haja zako mwenyewe mimi niende nikakuchotea maji. Wewe unashindwa kwenda kuchota maji mwenyewe pale. Ha, usinisumbue.
Haya mwanangu, hapa wataka nimtume nani?
Na hakuna mtu mwingine isipokuwa ni wewe. Na umri wangu ushakuwa huu. Sasa sawa, kama hutaki basi.
Tena unikome, mimi nitakuwa nakufanyia vitu mpaka lini? Kwa huo umri wako, kwani unashindwa kwenda kuchota maji mwenyewe ujiletee uje uende zako haja? Kwanza usinisumbue. Isitoshe nina kazi za kufanya.
Yeah. Nilishuhudia pia mimi, lakini nikadhania tu ni kitu cha kawaida. Kwa hiyo nakusikiza wewe.
Hasikiza mwanangu, kama ulinisikiliza nilipomleta, na hivi sasa nataka unisikilize, atoke, simtaki tena.
Ni sawa mama, nimekuelewa. Nitalifanyia kazi. Usijali kwa hilo.
Hi, mwana, mbona kaa yule chupi yule? Bila shaka ndiye huyo. Uwaga macho yakoseta dakika wala sekunde. Ndiye chupi yule.
Ah, acha ni confirm mwanangu, ende ikawa ndo yeye mwenyewe yule. Oh, ndo yeye mwanangu.
Ndio yeye mwanangu, haipingwi hiyo. Wacha tumalizane naye.
Tulia chupi wewe.
Tulia chupi, nipete tambo. Leta unaleta sio kidemu hapa. Wewe mwenyewe Zuchu kaa Zuchu wengine. Alafu unaona sumbuaga mabosi, si ndio? Gebo.
Oh, nilipopata mke, moyo wangu kabadilika. Nilimpenda sana, nikamsahau mama yangu. Alinilea kwa machozi usiku na mchana.
Jembe langu. Kwa jembe langu.
Ndiye mwanangu.
Unajua mimi nikiwa kama kocha na nikakupatia kapteni.
Ndio.
Hivyo basi. Ila nataka nikwambie kitu kimoja. Unajua ile namba ulioniletea sio namba kabisa. Imagine tulimpatia kazi na hajaonekana mpaka saa hii. Wakumbuka nilikwambia kuwa waweza kuona tuletea maandakava ama CID. Wakumbuka? Sasa akili kichwani. Ile namba sio kabisa. Wanipata?
Sayu wapi?
Shit. Yaani yule dogo ingafunza kazi mimi. Eti haeleweki. Amepotea. Usijali. Nisamee mimi bosi. Kama mesi nilifanya mimi. Lakini nakuhakikishia kwa gharama yoyote ile nitamtafuta. Aidha arudi katika chimbo ama nimuue. Usijali. Na vipi unaishi vipi kwa sasa? Uko peke yako ama kuna masikaji wengine ambao umetafuta? Ama nikuundie jeshi sasa hii? Nimerudi. Nimerudi. Lazima utikisike mchanga.
Kwa sasa niko na vijana wawili na ni wachapa kazi. Kuna wengine nilikuwa nao lakini wakawa hawaeleweki, nikamalizana nao. Wanipata? Kwa hivyo huyo tumtafute popote alipo. Wanipata? Tuhakikishe tunamalizana naye. Hatutaki siri zetu zijulikane. Swajua kazi yetu, kazi zetu ni zile zile.
Usijali. Madam nimerudi. Ako na masaa 24 peke yake ya kuvuta pumzi ya dunia hii. Mawili, arudi katika chimbo ama aingie kuzimu. Na hilo zoezi nitalifanya mwenyewe. Hao vijana wako na wasema ni vijana wako, nataka kwenye hili zoezi nilifanye mwenyewe, halafu tutaonana baadaye.
Kwa sasa niko na namba 2 chafu sana, wachapa kazi safi sana. Hao wanaingia machimbo ili mradi walete chochote kitu. Wanipata?
Yeah.
Hakuna kukosa. Kila siku wanahakikisha wanapata. Hiyo namba naiaminia. Najua mtakuwa mnashangaa huyu ni nani, na wewe utakuwa unashangaa wale ni nani. Ila acha nikwambie, hizi ni zile namba 2 chafu nilizokuambia. Na nyinyi, na huyu ni jembe langu la siku zote. Huyu ndo mwana chini, ndo kapteni wenu, nikiwa mimi kama kamanda. Umenifahamu?
Ndio. Oh. Kumbe familia. Karibu.
Namba 2 zangu chafu hizi. Waona wanajituma tena zaidi ya sana. Waona wametoka dhari machimbo.
Big Boss.
Yes.
Kuhusu mission. Mission complete. Goma ndo ile hapo.
Safi sana vijana wangu. Kapteni, si unaona vijana wangu wananifurahisha siku zote. Na waahidi watakula donge nono.
Inaonyesha ni jinsi gani hawa vijana wako makini katika hii kazi. Sasa madam nimerudi, inastahili tufike sehemu tupate mbili tatu, moja baridi, moja ya moto, tukisherehekea, halafu mambo mengine yaende. Maana kama ni mission maybe uliopatia, naona wamefanya vizuri sana. So we have to do something better.
Hilo halipingwi. Sherehe lazima tutapiga. Safi sana. Huyu si ni Modi huyu?
What?
Jembe langu. Nilikwambia unaniletea mandakava wewe.
Shit. Mlikuwa mnalijua hili?
Hapana.
Kuna shida na sio shida ndogo. Lakini madam nimerudi. Naitwa Mshumeno aka Bosi Mtoto, mtoto dogo mwenye akili nyingi. Lazima tufanye jambo. Sawa mkuu?
Nilipopata mke, moyo wangu kabadilika. Nilimpenda sana, nikamsahau mama yangu. Alinilea kwa machozi usiku na mchana, lakini mimi nilimpa maumivu bila huruma. Mama nisamehe, radhi yako inanihitaji. Nilipotea njiani, nikasahau upendo wako wa kweli. Nilimsikiliza mke wangu kuliko sauti yako, lakini sasa machozi yako yananiumiza moyo. Uliponiita kwa huruma, nilikataa kusikia. Uliponipa ushauri, nilikuona adui. Ulikuwa na maono usiku, ukilia kwa ajili yangu, lakini nilikukataa, nikapoteza njia yangu. Mama nisamehe, radhi yako inanihitaji. Nilipotea njiani, nikasahau upendo wako wa kweli. Nilimsikiliza mke wangu kuliko sauti yako, lakini sasa machozi yako yananiumiza moyo. Hakuna kama mama duniani, hakuna upendo kawi kuishi. Lakini mimi nilikuwa kipofu, nikakuchoma moyo wako wa dhahabu. Leo naomba radhi, nimeona makosa yangu, nimeona upendo wa mke si kama wa mama. Mke anaweza kuondoka, lakini mama anabaki.
Naomba nisamehewe, nichukue tena nafasi yangu. Mama nisamehe, radhi yako inanihitaji. Nilipotea njiani, nikasahau upendo wako wa kweli. Nilimsikiliza mke wangu kuliko sauti yako, lakini sasa machozi yako yananiumiza moyo. Mama, mama, radhi yako ndio uzima wangu. Nirudishe mikononi mwako, nisafishe roho yangu.